Karibu binti.
Mganga, mimi kuna mwanaume nampenda.
Kwa nini mimi? Kwa nini mimi?
Hili jambo haliwezekani kabisa. Hata kama ungekuwa na shida gani au unataka kutatua nini, huwezi kutatua kwa njia hiyo. Ni jambo la ajabu sana hilo unataka kufanya mjomba.
Sasa mjomba, unataka mimi nifanye nini? Mimi binafsi nimeona hilo ndo solution ya tatizo langu, kwa sababu mimi naamini 100% mume wangu akikubali kunifanyia hivyo, yani kitendo cha kukubali tu, atakuwa amenipa faraja ambayo siwezi kuipata sehemu yoyote ile.
Ni kweli, lakini kabla hujafanya mambo mengine kuendelea na hilo jambo, naomba muombe mume wako msamaha. Naomba muombe mume wako msamaha. Sio kitu kizuri kabisa unachotaka kufanya. Hivi umefikiria hata mara mbili kweli? Au unafanya tu na kurupuka?
Kivipi? Sikuelewi. Mimi nimekuambia kuna mwanaume nampenda na nataka awe wangu. Nitakupa kiasi chochote cha pesa utakachokitaka. Naomba unisaidie mganga, tafadhali.
Huna sababu ya kupata tabu. Huyu mwanaume ameshakuwa wako tayari.
Bado sikuelewi mganga. Hebu sema kitu.
Wewe nenda nyumbani na utulie, usubirie tu wakati.
Kwanza mjomba, mimi nashangaa sana, mama ilikuwaje mpaka aje akwambie wewe? Haya mambo yalikuwa ya kike ya kumalizana mimi mume wangu pengine na mama nilomwambia. Sasa mpaka wanakuambia wewe ili iweje? Mjomba, hilo ndio hitaji la moyo wangu. Yaani moyo wangu unataka hilo. Mimi mume wangu akikubali kunifanyia, angalau angefanya tu hata kidogo, yani kidogo. Yaani sijui nikwambieje. Nafsi yangu ingelizika sana. Sio kwamba wewe unavyotaka. Siwezi.
Mama yako amenishirikisha kwa sababu ni mjomba wako. Umeona? Hili jambo ni la aibu sana. Hata kama angekuwa ni baba yako mdogo, asingekubali hili jambo. Umeona? Hata kama angekuwa ni yeye asingekubali, ni jambo la aibu kifamilia. Japo kuwa najua huyu mama yako yuko upande wako wewe, lakini mimi nazungumza kama mjomba wako. Hili jambo haliwezekani na sikubaliani nalo. Ni aibu sana.
Hujanipa dawa wala hujanifanyia chochote. Atakuwa vipi wangu? Na je, atamwacha mkewe?
Sina uhakika kuhusu hilo, ila huyo mwanaume atakuwa wako. Kinachotakiwa ni wewe kushinda tamaa za kibinadamu.
Acha waiongoze ya dunia, lakini sio ya dunia kuongoze wewe.
Kama ulikuja hapa na jambo lingine, karibu tena nyumbani kwangu. Lakini kama unakuja kuhusiana na hilo swala siwezi kulistopisha.
Sawa mjomba, hata kama umeona jambo hili halinihusu ni sawa. Mimi nilikuwa nakupa ushauri kama mjomba wako kwamba hili jambo sio zuri. Lakini mimi naondoka, sisi tukijaliwa.
Karibu tena.
Haya, poa mjomba.
Bani Music.
Balkan boy, Katoto monster. Oh yeah.
Samahani sana kwa maneno makali niliyokutamkia siku zile. Naamini hukupenda, kwa sababu hata mimi mwenyewe inaniumiza pia.
Hata usijali. Najua kuna namna ya kupendezwa na maongezi niliyokuambia.
Mariam, wewe ni binti mzuri sana, ila tu moyo wangu unakuwa mzito. Ninachokiwaza ni kuwa hata kama nikikupenda, sijui ni nini nitakufanyia.
Mimi kwanza nafurahi kupata hii nafasi ya kukaa na kuzungumza naye kwa namna hii. Ruba, usichotakiwa kusahau ni kwamba mimi naishi na mapenzi yako. Nakupenda.
Okay. Uwe na siku njema.
Hata mimi sikulitaka hilo ndugu yangu, ila inabidi lifanyike ili kile tunachokihitaji kiweze kwenda na kuweza kufanyika, ili furaha ya binti yangu iweze kuwepo na amani ya ndoa yake iweze kuwepo. Mimi kama mama sikutaka kabisa kufanya hivi, na nasikitika kufanya kitu kama hiki. Hata mimi inaniuma sana, najisikia vibaya, lakini inabidi kifanyike.
Sawa dada, nimekuelewa. Je, unadhani hii ndio itakuwa funguo yenyewe kweli?
Utaacha lini kuwaza upumbavu wewe? Yaani kila siku unawaza kitu kimoja tu, afu kitu chenyewe ni cha kijinga ambacho hakina faida yoyote kwenye ndoa yetu. Shida nini? Mke wangu, nakuomba tafadhali, tafadhali, tafadhali. Usipende kumkaribisha shetani kwenye ndoa. Utakuja kujuta ujue.
Shetani yupi unamzungumzia wewe? Shetani yupi nakuuliza?
Shetani kunifanyia kitu ambacho mimi nakitaka ni ushetani? Au wewe ndio unakaribisha ushetani ndani?
Hakika hiyo ndio funguo yenyewe.
Kwa sababu hivi vitu tunafanya tuko watu wachache, lakini itapokuja kwenye swala la familia yetu itapata aibu familia nzima. Ina maana hakuna njia yote ambayo umeona labda inaweza kutatua hili tatizo, ni hilo hilo tu. Kweli
Bado sijaona tatizo. Nia yetu ni moja, kumsaidia binti yetu ili aendelee kuwa na amani katika ndoa yake. Naamini kitu kimoja, uchungu wa mwana ujue mzazi. Inabidi iwe tu, hakuna jinsi.
Ah? Kuna ninachokifanya mimi ndio naona shetani. Ila wewe unajiona uko sawa wewe. Yaani matendo yako ni kishetani, sio shetani mwenyewe ni yule mtoto. Yaani shetani mwenyewe mwenye mapembe aliyekomana kukubuu. Sikia nikwambie, hicho unachokifanya usije ukakijutia. Na kuanzia sasa sitaki kusikia upumbavu wako kutoka kwenye kinywa chako. Usije ukajuta mke wangu, nakwambia tafadhali usije ukajuta.
Sasa sikiza nikwambie, kama huwezi kufanya chochote ambacho mimi nakitaka, wewe si huwezi kunitimizia mimi kitu ambacho nakihitaji kwenye maisha yangu. Hutaki kunipa furaha, si ndio? Kuanzia leo mundani sitafanya chochote unachokijua wewe. Sio kufua, sio kupika, sio kutandika. Nitafua shuka langu natandika upande wangu. Unanielewa ninachoongea? La sivyo katafute pa kulala. Na sio hilo tu. Vingine vyote humu ndani havitafanyika chochote nimeongea kama mwanamke. Wewe huwezi kunisikiliza, huwezi kunipa haja ya moyo wangu. Nimemaliza.
Ah? Mamlaka mama mwenye nyumba unataka kupanda mpaka kwenye majukumu ya baba, sio? Unanipandishia sauti mimi. Eti unaniambia mimi nikatafute sehemu ya kulala? Yaani wewe ndio unitimue mimi kwenye nyumba yangu? Inaingia akilini? Wewe usivuke mpaka. Kama ukijua wewe ni mama wa nyumba tu. Sio kwa sababu nakupenda afu ndio ufanye kitu ambacho unaona kwako ni sahihi hata kama ukinikosea. Sikia, nitakubadilikia sasa hivi. Sije kukufanyia kitu chochote kibaya, ila naweza nikafanya. Nitakubadilikia sasa hivi. Chunga mipaka yako mpumbavu wewe.
dada, ni kweli, lakini hii dunia ina siri. Unafikiri watu wa nje wakishajua hili swala kweli tunafanya, lakini baadaye italeta shida kwenye familia yetu. Hii itakuwa la mtoto au wewe au mimi tu, itakuwa ni tatizo la familia nzima. Sura zetu tutaziweka dada. Hebu jaribu hata kufafanua, kuangalia njia nyingine ya kufanya, sio hiyo hiyo tu.
Sawa, najua shida itakuwepo, lakini cha muhimu ni kulitatua hili kwanza lililoko mbele yetu. Hilo la baadaye, natumai Mungu atatuongoza jinsi ya kulitatua.
Sawa dada, nimekuelewa. Kama umeamua tufanye hivyo, haina shida, sina kipingamizi.
Asante ndugu wangu kwa kunielewa.
Unazungumzia kunipenda? Upendo upi unaozungumzia wewe? Hivyo unaweza kumpenda mwanamke ambaye hutaki kumtimizia anachokitaka? Hutaki kumfurahisha angalau kidogo. Unazungumzia kunipenda? Wewe unanipenda mimi wewe? Unanipenda kuniweka humu ndani kwa au sigari wako ndo kunipenda? Sikiza nikwambie, safari mimi usinichanganye. Nitafanya kile kitu ambacho naona kinastahili kufanya. Wewe siwezi kunifanyia.
Ah. Kwa mimi naupenda mdoli, sio? Kwa mimi sina akili maana yake, sio? Yote niliyofanya kwako ni zero. Wewe. Hebu rudia tena ulichokisema. Huo upumbavu na uwaza ndio unakuja kutugombanisha kiasi kwamba unasema sikupendi. Yaani juhudi zangu zote nilizofanya kwako kutoka nilipotoka mpaka leo ni bure yani, sio? Eh?
Mimi nimemaliza, afu kingine sihitaji makelele.
Usitake kunibadilisha roho, ila nitabadilika ukitaka.
Haya ni mambo ya ajabu mganga. Wewe toka utoto wako mpaka ulipofikia hapo, umeshawahi kuona kinyesi cha samaki kweli?
Lakini ulisema utaleta. Ulifikiria hilo?
Nilichanganyikiwa tu, sikufikiria kwa kina.
Sasa umeamuaje?
Nimeona bora niachana naye yule mwanamke. Si vyema kumng'ang'ania mwanamke ambaye hakupendi.
Oh, huo ndo urijali. Mwanaume haitakiwi kulialia kwa ajili ya mwanamke. Sasa basi, nataka nikupe ofa.
Ofa gani?
Tafuta mwanamke wa hali yoyote ile, mimi nitakusaidia kumpata.
Naona bora tuishie hapo tu. Sipendi kuendelea na huu ujinga unataka kuufanya.
Karibu sana, hapa ni kama nyumbani kwako.
Naona unanichanganya.
Yamekushinda masharti